Alafu Mr. Mwanya una jicho linalotaka kudondoka yani.
Hii.
Eh.
Of course kwenye masuala ya macho huko nimeshavuka na ikumbuka mimi ndo mwanaume mwenye macho mazuri katika bara la Afrika. Niliwawakilisha, ilitoka ile list niliwawakilisha Watanzania
Wewe.
Ehe.
kwenye wanaume wenye mvuto.
Eh.
Yaani Tanzania tulishika nafasi ya 6.
Nafasi ya sita.
Kenya tuliwapita, tulishika nafasi ya 8.
Okay.
Nigeria ndo walitupita. Mimi ndo niliwawakilisha.
Tanzania nzima.
Labda kama mkufuatilia vizuri.
Kwa hiyo tulichukua mfano wako wewe.
Mwanaume mwenye mvuto.
Ila nikiwa sijachanganyikiwa, macho ndo unakuwa unayaelewa. Ila nikiwa nimechanganyikiwa unaweza kuona kama tu nimechanganyikiwa tu yani.
Ah.
Mwenda wazimu.
Haya. Mr. Mwanya ana mahusiano huyu eh? Na nani?
Lazima.
Amna bwana, nilikuwa namuona mtu ana 29. Nani alikuwa?
Yupo bwana, ndo walinishambulia bwana hawa.
Anamposti posti sana.
Yule si huyu hapa jamani, mkayamaliza humu ndani. Si Idris.
Eh.
Ile ambayo ilikuwa ina trend, ambayo ilikuwa ni uongo, ilikuwa ni ya bwana huyu.
Ya Idris eh?
Ya nani?
Last time ukawa umeijaji kwenye katika DM.
Alikuwa
Haki ya Mungu.
amesema uko na nani kwenye mahusiano Idris? Idris alisema uko na nani kwenye mahusiano?
Hii
Yaani mimi mtu ambaye watu walinitrendisha naye kwamba nina mahusiano naye ni yule nani Ukonda, yule mfupi
Ni nani?
yule nice yule mfupi.
mfupi.
Sasa usije kana mwenyewe anachukia, usije kataja yule mfupi kama nini.
Ah.
Si ndio sasa, si ndio iko hivyo. Ni kama madam alivyosema mimi nina macho kama Diamond dondoka.
Kwa hiyo ndo yule unatoka naye?
Ukiwa na hiyo karakta ni ya kwako.
Oh, okay. Lakini unampenda.
Yule ndio mtu ambaye watu walikuwa wananisuspect sana.
Wanakususpect eh.
Lakini mwisho wa siku mtuhumiwa au mhusika alikuwa ni ndugu yangu.
Ah, okay. Idris ndo siongee sana. Watu wana ndoa. Dida kabaki eh.
Kwa
Inawezekana akawa anajuana wenzangu.
Ni kweli.
saizi Mr. Mwanya mmeachana.
Sio kwamba tumeachana. Yaani sisi kilichokuwa kinatukutanisha ni kazi. Sema tu watu walipenda ile chemistry kiasi cha kwamba watu wakaona au wakahisi to date kabisa.
Ah, wewe ulikuwa unafanya kazi na ule dada.
Ndio.
Kwa mara nyingi ulikuwa unamuona Bwana Idi.
Hapana, hajasema hivyo.
Kwenye mawasiliano ya kawaida kawaida hii.
Ah, kwa
Kwamba sijui upo wapi, nimekumisi kujaliana, sijui gari lipo Arusha ndio linatoka linaingia huko.
Eh.
Alipombana Juma ni kwenye swala la DM. Pale ndo aliweza.